Wangu Bakari Ali, mwenyeji wa Mtwara, shabiki wa Yanga.
Mimi shabiki wa Yanga hasa.
Uliona fainali ya Mapinduzi?
Nimeiona,
Lakini Yanga na Simba
hatukumuona Mungu. Hatukumuona Mwenyezi Mungu.
Hebu tuangalie kwamba hatukumuona.
Mwenyezi Mungu.
Kwa nini?
Sababu unavyocheza mpira
usiseme mimi nitashinda. Simba na Yanga sio ugomvi.
Kajole alikuwa anacheza Simba,
Gobos alikuwa anacheza Simba, lakini tunakunywa kahawa vizuri. Lakini leo kuna kwa una ushabiki Simba amefungwa, Je, tunawaeleza vipi
Yanga amefungwa. kuhusu habari ya watoto? Watoto wetu hawa.
Lakini mimi nikiwa kama ni shabiki, kwa kweli siwezi kuicheka Simba.
Huwezi
kuicheka Simba kwamba sababu utakuta kwamba mule ndani
amefungwa, wachezaji walicheza sana lakini walichoka.
Yaani wa Simba ndo walichoka.
Walichoka.
Mwandege walikuwa nganga alikutaka kile Walipangiwa kile.
kikombe.
Lakini kwa nini Simba wenyewe hawakuwa ngangari unadhani?
Walichoka.
Tuchukulie kama
Boko sasa ishakuwa mzee.
Manake walichoka. Simba kucheza Mapinduzi Cup ndo timu iliyocheza fainali nyingi zaidi. Imecheza fainali 10 Mapinduzi Cup Simba. Maanake ni klabu ambayo inafahamu njia za kwenda fainali Mapinduzi Cup kuliko klabu nyingine yoyote. Sasa hivi Simba ina mseto wa vijana na wachezaji wakubwa wa nje na wa ndani. Wewe unasemaje Simba inachoka kwenye Mapinduzi Cup? Simba ambayo inacheza robo fainali barani Afrika inachoka kwenye Mapinduzi Cup?
Sawa.
Nasema kwamba walichoka wachezaji kulingana nini,
wametokea mbali. Si mambo ya kucheza. Au sio bwana, hawakupumzika.
Au sio bwana? Kwani wale waliofunga
si watoto wadogo tu bwana. Lakini Simba sio wazembe, Yanga sio wazembe, lakini hawapumziki.
Lakini Mlandege na wenyewe walipumzika siku mbili, Simba siku mbili, kipute cha fainali hichi hapo.
Mwandege alitia na waitu
wa kutaka kupata.
Alitia?
Na waitu
kutaka kupata kile kikombe.
Ni nini hiyo na
Asini
ukisema na wai.
Ndio na waliwahi kwamba kikombe.
tunataka kile
Dhamira yao zaidi kuwa na kile kikombe. Kwa hiyo Simba dhamira yao ilikuwa ni nini?
Yaani wale walikuwa na dhamira ya kikombe lakini walichoka wale wachezaji.
Sasa sisi washabiki
tusiwalaumu Simba wala Yanga.
Kama unaweza wewe shabiki nenda
kachukue mpira ucheze uone.
Sababu kama unaweza nenda kachukue ule mpira
ucheze.
Naona mimi
ni shabiki wa Yanga toka mwaka 75
wakati wa Sunday Manara, Sembuli, naona bwana Gobos, naona bwana
mimi ni mtu wa Mikindani, naelewa sana Simba na Yanga.
Babangu njoo kwenye eneo moja. Sasa hivi tuna wasemaji wa kisasa kwenye vilabu vyetu vikubwa viwili vya Simba na Yanga. Wao ndo tunawatazama kama dira ya mpira, si ndio? Na wao wamekuwa wanajiachia, wanasema tu mjini. Wakiona mic kama hivi wanatoa maneno ambayo yanakwenda kuwahamasisha mashabiki wa hivi vilabu vyao. Lakini kuna wengine wanaona kwamba kuna namna wanazidi mistari yao, yani wanapituka. Kwako Ahmed Ally, Ally Kamwe kama mfano, kazi yao wanaifanya vyema, wewe umeonea kwenye yapi?
Unajua
kwa ubaya wenyewe sisi hatuitwi, sisi wasemaji wa mitaani, lakini ninavyoona wale wanafanya, alafu sasa
wanawasikiza
sana mashabiki. Kama ikalikuwa kamati ya Simba
au na Yanga wanapewa maneno mazuri,
wale wanafanya kazi.
Sasa mzee wangu mmoja hapa alikuwa anazungumza naye ananiambia kwamba zama zile za nyuma kidogo vilabu vikubwa viwili vya Simba na Yanga vilikuwa vina watu kama kina Katibu Mwenezi, kina Juma Nkamia huko. Ikaja fashion kama kidogo ikaja kina Jerry Muro na Haji Sunday Manara ambao wao ndio kama godfather wa hii style tunayoiona. Lakini sasa tuna Ahmed Ally, Ally Kamwe, Hashim Ibwe, Zaka Zakazi wakiongozwa na kaka mkubwa kutoka Mtibwa, Kitobias Kifaru. Nataka uniambie tija sasa, tija. Neno tija maana yake ni kile ambacho kinapatikana kwa faida kwenye vilabu viwili kwa kuwa na aina ya usemaji huu ambao tunao kwa sasa. Kwako naamini ni aina ambayo inatupeleka mbele.
Unajua
mambo ya zamani kina Sunday Manara
na hao unaowaelezea kujitolea.
wale walikuwa walithubutu Sasa hivi mpira ni fedha. Mpira ni fedha na mpira unaweza kuwa kama ni
vita.
Sasa na leo wachezaji
wa Yanga na Simba kwa kweli
mtu akicheza
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.